Hapa kweli nikisema nitulie tu kidogo tu, yani muda kidogo, yani mpaka ifike saa 12 jioni na hii saa 7 hii.
Wewe Tausi kidogo. Tausi kidogo.
Na vipi tena, mbona karudi tena?
Hivi kwa mfano kidogo. Nataka niulize swali, mlijua nimeondoka au mlijua bado nipo kidogo?
Sasa kwani
Kwani shida ni nini tena?
Alafu Tausi ni wewe au huyu kidogo?
Ah, Tausi sawa ni huyu.
Sasa nikwambie kitu kimoja kidogo. Ndio maana wewe uishi kuugua UTI kidogo. Yaani ni choo kichafu kidogo.
Huyo wewe umejuaje kama anaugua UTI wewe?
Nikija kuchukua hela umeme kidogo, mara UTI kidogo, mara nini UTI kidogo. Hebu angalia kabisa hata fanyie cheki nje, naomba hela usafi kidogo.
Yaani Hizo story mpaka unajua kama anaumwa UTI huyu, mnaanzaje? Yaani mnaanzaje anzaje mwenye nyumba?
Kumbe wa nyumba
Wewe unafikiri UTI kama shida kidogo? UTI ni ugonjwa kidogo. Ugonjwa ni maumivu kidogo. Nikijaga kudai hela za umeme hapa, nimeugua UTI jana kidogo. Sasa nimesema hivi, naomba hela usafi kidogo.
Mpaka mna usafi tena?
Kumbe nini kidogo?
Kwani huyu hafanyi usafi huyu?
Anafanya usafi kidogo. Umekiona kile choo kidogo?
Baba mwenye nyumba kaa.
Wewe ulikuwa umeondoka hapo, umeenda saa ngapi kule chooni?
Wewe baba nisikilize kidogo, sawa? Wakati nakaa kwenye hii nyumba kidogo, mimi nilikuwa naenda kula chooni. Unakaa chooni, sometime unalala, unapumzika kidogo. Sasa hivi kabla ya kuingia chooni kidogo, unaanza kupokelewa na harufu mbaya sana kidogo. Naomba hela usafi 25,000 kidogo.
25,000? Hiyo hela usafi ya mtaa mzima 25,000?
Baba, angalia nyumba kidogo.
Hata kama ni nyumba sawa, 25,000 choo. 25,000 ya nini sasa?
Ya usafi kidogo.
Petu ache kelele.
Naomba hela usafi kidogo. Changamka, changamka, mimi nisepe kidogo. Changamka kidogo.
Sasa mpaka hiyo hela usafi 25,000 tunaishije?
Utajua wewe na babako mzazi kidogo.
Mimi ninachojua hela usafi ni shilingi 3,000. Shika hii 3,000 kimbia.
Wewe, samahani kidogo.
Ni Usafi.
Ongeza hela 3,000 wapi kidogo? Sasa nasema hivi kidogo, sawa? Kajenge nyumba yako kidogo, afu jipangie hela usafi kidogo. Naomba 25,000 kidogo. Ongeza hela, sitaki, ongeza hela kidogo.
Shika hiyo
Ongeza hela kidogo. Wewe baba. Tausi ondoka kidogo.
Usafi ni shilingi 25.
Baby,
Ondoka nyumbani kwangu kidogo.
Usafi ni shilingi 3,000.
Baby muongeze tu.
Jamani.
Ongeza hela mimi niondoke kidogo. Na nyumba zingine nipate kodi.
Sawa, shika hii hapa afu utarudi tena lini narudi kuchukua hiyo nyingine. Sasa mbona unachukua hela zangu?
Zishakuwa zangu kidogo. Usinisumbue kidogo.
Hapana jamani, ubaba. Hii jamani hapana.
Sasa mke wangu, hivi kweli sasa hivi kweli? Haya mambo yanaendaje kwanza mke wangu? Haya mambo yanaendaje? Asante baba kwa kujenga. Hongera.
Mawe nyumba.
Huyu wa mara tatu hii. Hebu niambie mke wangu. Ah, mimi kwa nitakuwa naanza kukosa raha sasa kuja hapa.
Baba nyumba hapana jamani, amezidi.
Sawa, sasa ndo nakuja tena ngoja nikapumzike huko ndo nakutana na haya tena.
Bora hata tungekaa ndani akia nani? Bora hata tungekaa
Sasa kwani ndani angesikia kwa tunaongea?
Open the gate.
Toba.
Who knows this gate? Huh?
Nani tena?
You say that you send me. You say that you send the money, huh?
Huh?
I call you, you send that. Oga, wait. Huh? What this now?
Oh, jamaa.
Until now, huh? You didn't pay my money. Is this your papa house? Is this your mama house? Huh? Do you know how much money did I use to?
Una mwenye nyumba.
Yaani nyumba ya familia iko
Sasa nyumba ya familia si mmoja lazima ndo adai. Sasa una
It's 3 months. 3 months. 3 months. You didn't pay the money.
Sasa huyu aliyetoka hapa kuchukua kodi ni nani?
Idiot.
Nyumba ya familia baby, nyumba ya familia ndo alivyo hao wakianza kudai yani.
Kwa kila mtu anakuja kudai hela kwake hapa. Sasa na maisha vipi?
Listen me. I say, listen me very well. I say, this house.
Hebu ongea Kiswahili kwanza, chana hicho Kimakonde.
I'm the father of this house. I'm the owner of this house. I'm the owner of this house. That's my house. This is my house. My oga, my house.
Mke wangu. Ah, mambo vipi?
Nonsense.
Hii nyumba ya familia sasa, mbona kila mtu anadai hela sasa?
Sasa huyo anadai hela gani?
Listen me. Listen me. This house belongs to me. I'm the father of this house. Eh?
Eh, na wewe tena baba mwenye nyumba.
3 months. She didn't pay the money. I want my money now now.
Wewe subiri kwanza.
Sijapata.
Nonsense.
Wewe Makonde.
I said don't touch me. Don't touch me.
Okay, sawa. Na wewe mwenye nyumba?
Mimi sikusielewi.
3 months. Hey, hey, Mama Chineke in heaven. What is now?
Ah, kwani hela hajakupa mwenzio? Hamjakutana au?
I said, I want the money. Look at the way, look at the house. Look at the flower. Look at the flower. What is now?
Mpenzi. Hivi kweli haya mambo tutafika kweli haya? Kama huyu mwenye nyumba, yupo mwenye nyumba mwingine atakaye kuja.
Sasa sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hapa mguu wangu nikinyanyua nikiondoka, hautoniona tena. Na mimi na wewe
Mpe huyu bibi, mpe huyu.
Basi nimpe nini?
Kweli huyu,
Ndo mwenyewe. Kwa hiyo yule alikuwa nani?
Yule ni mdogo wake, yule mdogo wake bibi.
Wewe. Sasa Sasa kuanzia leo mimi na wewe ba basi, na nikitoka nikiondoa huu mguu hapa, kwa heri, nimekuchoka.
Bibi sikia, mpe huyu. Mpe huyu. Ah, sasa mpe kwanza hela. Bibi, mpe huyu. Huyu ndo mwenyewe bibi.
Basi baki na huyo huyo, mtamalizana.
Huyu ndo mwenyewe bibi, sawa.
I want my money.
Wewe sasa ushindwa kwa mstaarabu. Do you know ustaarabu? Do you know ustaarabu?
I want my money. I want my money. Oh.
Una ustaarabu, eh? Do you know ustaarabu?
I want my money. I want my money. That's it.
Money for what? Money for what?
Nonsense.
Money for what?
Money for house.